Hii ni JokesNews ikikuletea dakika kadhaa za habari, maelezo, uchambuzi. Jina langu ni Mafole Kikeke. Naam, na leo tuko jijini Dar es Salaam na tunakwenda naona mheshimiwa ameshafika. Tuko na mheshimiwa profesa. Bwana profesa, habari?
Subiri namalizia kuongea na simu.
Naam, tuko na profesa hapa, pengine tutamsikiliza atakachokizungumzia. Naam, profesa, habari?
Hujambo?
Si jambo sana.
Haki.
Sawa. Mheshimiwa, umependezwa haswa. Naona na simu kubwa kweli.
Hizi simu wanatumia maprofesa, sio simu ambazo wanatumia wakina mama.
Mheshimiwa, tunaona sasa hivi karibuni watu walitokea kuandamana, pengine wewe hatukukusikia wewe. Vipi?
Mimi siwezi kuandamana. Kuandamana tafsiri yake kubwa ni kwamba haupo ndani ya muktadha wa nchi unayokaa. Mimi sisahau nilivyopoteza saa yangu kwa kipigo.
Mheshimiwa, saa ile ilikuwa na thamani ya bei gani?
Thamani yake kubwa sana.
Tunaona unalalamika sana swala la saa.
Ni lazima nilalamike kwa sababu iliniuma sana.
Mheshimiwa, we ni mchumi wewe na
Haswa haswa haswa, dunia inanitambua, ulimwengu unanitambua,
pengine tunafahamu hilo mheshimiwa profesa. Ikitokea nafasi pale kwenye
marais wote wa Tanzania wananitambua.
sasa, kwa mfano ikatokea nafasi pale mheshimiwa,
Mheshimiwa hayati Benjamini ametangulia mbele za haki, ananitambua kwamba mimi ni mwanauchumi.
ndo ikitokea nafasi pale kwenye uchumi,
Hata mzee wa Msoga Jakaya ananitambua kwamba mimi ni mwanauchumi.
ndiyo linafahamika hilo. Sasa ikatokea nafasi pale,
Hata mheshimiwa aliyopo ananitambua kwamba mimi ni mwanauchumi.
ndiyo mheshimiwa, tunakufahamu, hata sisi waandishi tunakufahamu,
Okay, afadhali umejimalizia mwenyewe. Wewe pia unalifahamu hilo.
nalifahamu na unafaa kukaa kwenye ile sekta.
Umeona eh?
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa pigeni chapuo ili nisimamie uchumi wa Tanzania. Msipozungumza wanahabari, inamaanisha mambo yangu mimi yatakaa hewani. Pigeni chapuo.
Asante mheshimiwa, huyo
Au unaona mimi sifai?
unafaa mheshimiwa, na naamini tutakuwa kiuchumi zaidi.
Muonekano wangu ukoje?
Unafaa mheshimiwa, umependeza.
Na bado sijavaa miwani.
Mheshimiwa.
Ngoja nivae miwani. Naonekanaje?
Unapendeza sana.
Sifai kuwa mshauri wa uchumi katika nchi yangu.
Unafaa, unafaa mheshimiwa, unafaa sana.
Naomba mkono.
Asante sana.
Haki.
Haki sawa.
Preview.